Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema kubwa unayo katikati yetu. Kibali chako kiendelee kutufunika. Mungu liye hai, tupo tayari kusikia. Roho Bwana, mafuta yako tu yakatusaidie. Tunaomba Bwana katika jina la Yesu, nguvu zako zitembee kwa kila moja moja akasikie na kila moja moja akapokee. Fungua akili zetu tupate kuyajua maandiko. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Leo tutaenda kuangalia kiundani kidogo sauti ya Mungu inayohitajika na wanadamu katika majira ya watu. Sauti ya Mungu inayohitajika na wanadamu. Sauti ya Mungu inayohitajika na wanadamu katika majira ya watu. Katika majira ya watu au katika majira ya wanadamu. Sijui kaona hapa ni kitu viwili tofauti, ni neno tu, lakini maana yake ni hiyo. Mwanadamu ana majira mbalimbali ambayo majira hayo yapo majira mazuri na yapo majira mabaya. Ninapoongelea majira, majira yanaweza yakawasilishwa na neno msimu, misimu mbalimbali ambayo mwanadamu anaweza akawa anaipitia. Yaani wewe hapo unayenisikia unaweza ukawa na msimu tofauti kabisa na jirani yako wa kulia na kushoto. Unaweza wewe ukawa kwenye msimu wa raha, ukawa unacheka, lakini jirani yako akawa anacheka, lakini yuko kwenye msimu wa maumivu. Lakini yamkini ambaye anasikia maumivu leo, jana alikuwa anacheka wakati wewe unalia. Ni misimu. Ni misimu. Na mara nyingi sana unaweza kukuta wakati wewe umeachwa, uko kwenye maumivu ya kuachwa, mwenzako anashangilia kwamba yupo kwenye mahusiano mazuri ama yuko kwenye ndoa nzuri. Haimaanishi hakuwahi achwa. Yamkini aliachwa vibaya kuliko hata ulivyoachwa wewe, lakini alipita kwenye msimu wa maumivu, baadaye akaja akatokeza tena akawa na mahusiano mengine. Kwa hiyo tunaangalia misimu mbalimbali na majira mbalimbali ambayo mwanadamu anaweza akawa anayapitia. Sasa katika hayo majira ama misimu mbalimbali, nyakati hizo, kila mtu anayemtegemea Mungu huwa anatamani kusikia sauti ya Mungu. Kipindi ambacho madeni yameshikilia kila kona, hupumui, akitoka huyu anakuja yule. Ni nyakati ambazo mwamini ambaye anamwamini Bwana anatamani asikie sauti ya Mungu, aidha ikimuongelesha yeye moja kwa moja ama kupitia mtumishi wake. Na hiyo shauku huwa tunaiona sisi watumishi. Mtu anakuja anasema, Baba, ninapitia mapito haya. Hapa anakaa kimya anasema, Baba, sema neno. Mungu anasema nini? Nyakati kama hizo ni nyakati ambazo mwamini huwa anahitaji kusikia sauti ya Mungu kuliko chochote. Kumbuka anasema mwamini. Maana ya mwamini ni nani? Ni yule ambaye tegemeo lake liko kwa Bwana. Ninaposema mwamini ni yule ambaye hana msaada mwingine na wala hana desturi ya kuwategemea wanadamu wala mazingira. Amezoea kila siku akipita kwenye majira na nyakati na misimu, Analiitia jina la Bwana. Huyu anaitwa mwamini. Mwamini yoyote anapopitia misimu huwa anatamani kusikia sauti ya Bwana. Hata msimu ukiisha na ukaanza msimu mpya, mwamini pia huwa anatamani kusikia katika msimu huu mpya Mungu anasema nini? Mungu anasema nini? Katika majira haya Mungu anasema nini? Sasa Biblia inaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ni neno kubwa kwamba mtu anaweza akaitamani sauti ya Mungu iseme na isiseme mpaka akafa. Jambo ambalo ukimsikilizisha mtu mwingine, hasa mbona huyu angeenda kuomba tu? Mbona kwa nini asingemfuata mtumishi tu? Kwa nini asingefanya hiki? Kipindi hicho usidhani alikuwa ni mjinga. Kipindi hicho alitamani kusikia, lakini kulikuwa hakuna maarifa ya namna gani aisikie hiyo sauti ya Mungu. Sasa katika nyakati kama hizi, sauti ya Mungu inapotaka kusikika, lazima ikutane na mwamini mwenye maarifa ya namna gani sauti ya Mungu huwa inasema, wakati gani ama namna gani sauti ya Mungu huwa inasema. Lazima uelewe ni vitu gani ambavyo huwa vinafanya sauti ya Mungu isikike ndani ya maisha ya mtu. Jambo muhimu ambalo tutaenda kuliangalia leo linaloshawishi sauti ya Mungu kusikika ndani ya mtu anapopitia majira mbalimbali ama misimu mbalimbali ni sadaka. Sadaka, tutaenda kuangalia sadaka. Tutaangalia sadaka kama chombo ambacho Mungu anakitumia kuongea na watu wake. Sadaka. Mungu huhitaji sadaka kuitambulisha misimu yake kwa watu wake. Anahitaji sadaka. Upo kwenye msimu gani? Nipo kwenye msimu wa kutokuolewa. Nipo kwenye msimu wa kutokuoa. Mungu atataka sadaka ili kukufunulia sauti yake kwenye msimu unaopitia ama kwenye majira unaopitia. Sadaka. Tutaangalia katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8 mstari tuanze wa 15. Unaweza kusoma Mwanzo 8:15 hadi 22.
Amen. Mwanzo sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 15 mpaka 22 nasema, Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe, na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu.
Aha, naomba ushikilie hapo. Utaendelea. Naomba ushikilie hapo, nikikwambia uendelee, endelea hapo ulipoishia. Tunaona ufunuo mkubwa sana kwenye tukio la Nuhu. Nuhu amekaa kwa kitambo kidogo. Kile chombo kilikuwa kikielea ile safina juu. Unajua picha uipate hivi. Hakuna mnara uliokuwa unaonekana. Hakuna mti uliokuwa unaonekana. Kulikuwa kumejaa maji kwamba hadi milima ilifunikwa. Pata hiyo picha. Kama unavyokuwa baharini katikati kule, ndivyo dunia ilivyokuwa. Pata hiyo picha. Halafu Nuhu anatembea na ile safina. Mle ndani ana viumbe wa pea pea pamoja na yeye na wale watu 8 aliokuwa nao mle ndani. Hata Biblia inaposema ile safina ilipotua katika ile milima ya Ararat, haikuwa rahisi kwa Nuhu kusema hapa ni Ararat, hapa ni mlima huu. Si kweli. Ni tafiti zilizofanyika baada ya kuwa tayari Nuhu ametua, haelewi hata yuko wapi, kwa sababu chombo hakikusimama sehemu moja, kilikuwa kinaenda kinatembea kwa siku zote hizo, na hata yeye mwenyewe Nuhu hajui kinaenda wapi, akajikuta kimetua pale. Kila kitu kilikuwa kimeharibika. Hauwezi kusema kwa maji yaliyokaa pale kwa kuna nyumba bado ipo, ama sura ya nchi iwepo kama ilivyokuwa. Si kweli. Nataka upate picha ya kibiblia ili uelewe. Kwa hiyo alipotua mahali pale, cha kwanza Mungu alisema maneno machache sana. Akasema hivi, toka, toka nje wewe na vyote vilivyomo humo ndani. Sasa hatuelewi ni kwa muda gani toka Mungu aliposema toka na mpaka Nuhu kuja kutengeneza sadaka. Hatuelewi ni kwa kitambo gani. Lakini lazima kulikuwa kuna kitambo hapa katikati ambacho Mungu amemwambia Nuhu toka, ila hajampa maelekezo ya huko nje anakotoka. Kwa hiyo Nuhu akajikuta yuko kwenye majira ambayo hana maelekezo. Hana maelekezo. Ila anatamani kusikia sauti ya Mungu ikimpa maelekezo. Kuna mtu mmoja anielewa? Mwambie jirani yako, unaelewa? Yanakuelewa? Kwa hiyo kipindi Nuhu ametua mahali pale, hana namna ya maelekezo yoyote, anakumbuka kanuni ya Mungu. Nilifundisha hapa juzi sheria za roho. Anazikumbuka moja ya sheria ya roho ya namna gani Mungu anaweza akaongea na kutoa maelekezo kwenye majira na misimu. Anaikumbuka. Sidhani kama pale kulikuwa kuna mtu ambaye ana majibu. Wote wanamwangalia Nuhu. Wote wanamwangalia Nuhu. Kati ya kitu kikubwa ambacho niliposoma maandiko nilipata kujua, Nuhu hakujua Mungu atatembelea kwenye agano gani, kwa sababu ilikuwa ni kama dunia mpya. Haelewi kwamba modality, namna gani Mungu ataendesha dunia hii mpya baada ya gharika na watu wote. Unaweza usielewe, utapaniki kiasi gani. Hivi mbaki tu 8 dunia nzima, mbaki peke yenu, halafu wewe ndio uwe Nuhu. Hujui chumvi upate wapi? Hujui kiberiti upate wapi? Hujui sufuria upate wapi? Hujui chochote. Inaweza kukupa shida. Lakini ukijua sheria za roho, unaelewa kanuni ya Mungu. Akasema Nuhu akataka Mungu aseme. Amemwambia tu toka. Ameshatoka. Sasa Mungu, nimeshatoka. Nataka maelekezo.
Maelekezo lazima urudi kwenye sheria za roho, ujue kanuni za Mungu kuongea, ujue ni namna gani Mungu aongee, ufanye nini. Nuhu akajua, akachukua vilivyopo mle ndani alivyotoka navyo kwenye safina, akasema hivi hivi ndio vitafanya kuwa sadaka. Akachukua vilivyo visafi akavitoa sadaka, akaviweka kwenye madhabahu, hapo akatulia. Ile sadaka wakati inapanda, harufu njema kutoka katika ile sadaka ikasikika kwenye kiti cha enzi. Mungu alipoisikia ile sadaka na harufu yake njema, Mungu akaanza kuongea.
Amen.
Akaanza kumwambia Nuhu, uko kwenye majira na nyakati. Akaanza kusema, akaanza kumweleza agano baada ya wao kushuka kwenye ile galika, ile safina.
Safina.
Anaanza kumwambia kwamba agano ninaloliweka kwenu ni kwamba jambo hili halitatokea tena. Lakini haya mambo anaanza kuongea baada ya kuwa sadaka imesikika na harufu. Ndio Mungu anaanza kuelezea majira haya, nini kitakuwa kinaambatana na majira haya. Kuna mtu mmoja tunaenda naye sawa?
Amen.
Sasa baada ya hapa tunaanza tunaona Mungu anasema alipoisikia harufu njema, anaanza kusema, endelea.
Maana mawazo ya moyo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Angalia. Kwa mara ya kwanza Mungu anatoa utaratibu kwamba kuna vitu sijavikomesha. Nyakati za kupanda na nyakati za kuvuna, usiku na mchana, majira yote sijayakomesha, yapo kwenu. Wanasema aha, oh, asante Mungu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanatarajia kabisa kwa situation ile Mungu angeweza kuleta sura mpya na taratibu mpya za nchi. Walifurahi kuona kwamba taratibu na sura ya nchi imebaki vile vile kama ilivyokuwa kwanza. Watu wataendelea kulala na kuamka. Watu wataendelea kula na vyote ambavyo vilikuwa vinatoka kwenye majira yake. Kama tulikuwa tunapanda mahindi January, tutaendelea kupanda January mahindi. Kama tulikuwa tunapanda viazi June, tutaendelea kupanda viazi June, kwa sababu majira hayajakomeshwa, yako vile vile. Kama tunaenda sawa, sema amen.
Amen. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia,
Akawaambia hapo Mungu anasema, haleluya, Mungu anaongea.
Amen. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote.
Aha. Unajua unaweza ukasoma Biblia kirahisi na ukaweza ukasoma Biblia kiugumu. Yaani unaweza ukaamua kutafakari kiugumu na ukapita tu, ukakanyaga ukapita. Hivi ulishawahi elewa kwa nini kule kwenye safina simba alikuwepo mle na kondoo alikuwepo? Sasa digidigi alikuwepo mle, nyati alikuwepo. Sasa chui alikuwepo, mbuzi pia alikuwepo. Unaweza ukapata picha kwamba kulikuwa kuna vyumba vingi kiasi gani ambavyo vitamlinda mbuzi asiliwe na simba. Na hatujaambiwa partition hizo kama ile safina ilikuwa na partition za namna hiyo. Sawa sawa.
Amen.
Lakini utakuja kuelewa kilichotokea Nitakumegea kidogo kilichotokea. Kipindi cha uumbaji, wakati Mungu anaumba wanyama, kulikuwa hakuna uadui. Kwa hiyo kipindi Adam na Hawa yuko pale Eden, walikuwa wanakaa na simba, lakini simba alikuwa hamli Adam. Kulikuwa hakuna uadui. Baada ya dhambi, ule uadui ukaingia. Simba akikuona wewe anakuona ni chakula. Huo uadui haukuwepo. Sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kama mlango aliopita mbuzi ndio mlango aliopita chui, ndio mlango aliopita simba, halafu akaja akapita kondoo. Ni lazima kwenye ile safina kulirejeshwa yale majira ya mwanzo kabla ya anguko. Kulikuwa mle ndani kuna upatano. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana Nuhu kuuliza utaratibu mpya baada ya kutoka. Kwa sababu ni kama vile aliona mbona vitu vinaenda nje ya ule utaratibu wa mwanzo. Lazima ni either tutaendelea kwa marafiki hivi hivi, ama tukishuka tena kila mmoja anavaa asili yake, tunaanza tena kukimbizana. Yaani swala anaanza kukimbizwa na simba, labda we hivi kwenye safina mbona tulikuwa tunaongea hakuna. Sasa hivi we ni nyama. Kwa sababu asili imefanya nini? Imerudi. Sasa kwa nini tunaipata hiyo picha? Kwa sababu ndio picha itakayotokea baada ya siku za mwisho, baada ya ile hukumu ya watakatifu, mara baada ya kutawala kwa Yesu pamoja, tukatawala ile miaka 1000. Baada ya hapo, baada ya hukumu ya kiti cheupe, kiti cheupe cha hukumu, mara baada ya kile kiti cha hukumu kutaingia ile Yerusalemu mpya. Sasa soma ile Yerusalemu mpya. Tutakapofika pale kuna maisha yatakayorudi ambayo yatakuwa kama Eden kabla ya anguko, ambapo Biblia imeeleza ya kwamba simba na kondoo watakula pamoja. Ule uadui utaondoka kwa sababu ile dhambi itakuwa haipo tena. Sawa sawa.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo unapata hiyo picha, ambapo hapa sasa mbingu mpya, hii dunia itaviringishwa, itaondoka. Halafu mbingu mpya na ile nchi mpya itashushwa hapa. Hivi najua kimaandiko hatutaishi mbinguni, tutaishi wapi? Hapa hapa, lakini sio kwenye dunia hii. Hii na itakuwa imeisha kazi yake. Kipindi hicho hatutakuwa tunakimbizana kama tunavyokimbizana sasa hivi. Hautakuwa na mikopo na madeni kama ulionayo sasa hivi. Hamna vikoba huko. Mbingu mpya na nchi mpya, wapiga madili wote marufuku. Wengine mtaingia pale wasema nakopesha kwa riba, hakuna story hizo. Sasa ukifika kule hakuna njaa, hakuna uhitaji. Hatuhitaji usiku wala mchana. Biblia inasema Yesu mwenyewe ndio atakayekuwa mwangaza, atakayekuwa nuru. Tunaenda huko. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kwa Nuhu kuuliza utaratibu wa tunaposhuka tunaenda kwenye majira gani. Sio kama kuna mtu mmoja anaelewa.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa.
Amen.
Kwa hiyo ilitakiwa apate maelekezo. Kulikuwa hakuna namna angeweza kupata maelekezo pasipo kuweka sadaka. Ni kanuni, ni sheria ya roho. Kuna mtu mmoja anaelewa.
Amen.
Mungu aliongea na Ibrahimu. Sawa sawa. Alivyoongea na Ibrahimu, Ibrahimu hakuelewa. Ibrahimu alivyotaka kuelewa zaidi, yani kwa lugha nyingine, Ibrahimu alivyotaka Mungu aongee zaidi, Mungu akampeleka Ibrahimu kwenye sheria ya roho. Akasema weka sadaka kama nataka niongee zaidi. Tutaenda kusoma. Sisi tusome kidogo hapo nipongee. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Mwanzo 15, endelea kusoma ule mstari wa 4. Soma.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Ndio.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Anataka kupata maelezo zaidi. Umeelewa vizuri? Angalia, kuna vitu muhimu hapo nataka kuviangalia, uviangalie wewe. Yaani kuamini tu hakukutosha. Yaani kwamba aliambiwa mpango halafu akaamini. Ila aliamini, Biblia inasema alichokiamini akahesabiwa kile alichokiamini kwa ni nini? Ni haki yake. Lakini licha ya kwamba amehesabiwa kuwa ni haki, hana maelezo ya kutosha. Yaani kama vile umeenda kununua TV, umeambiwa hii TV ni ya kwako, umelipia hiyo, hujui hata kuwasha. Unahitaji maelezo ya kutosha. Ndio maana wanawekaga kuna ile menu mle ndani, uambie bwana sikia, hata kama ni TV yako unaweza ukakaa nayo usielewe. Haya, chukua huo waya, pachika hapa, halafu baada hapo chukua remote, weka betri, unaelekezwa. Sasa yeye alimwamini Mungu juu ya zile taarifa alizopewa na Bwana, halafu akahesabiwa kuwa haki, lakini anahitaji maelekezo zaidi. Come on, kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Ananielewa?
Amina.
Anahitaji maelekezo zaidi. Akamwambiaje? Aliposema nitapataje kujua? Endelea.
Akamwambia, unipatie ndama.
Rudia mstari huo wa juu yake. Anasema nitapataje kujua?
Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3.
Naomba nikuulize tu hata hapo unapoanza kusikia. Hilo ni jibu la namna atakavyorithi.
Hapana.
Anataka, ana demand.
Yes.
Yaani ili nikupe jibu, nataka uniletee sadaka wa aina hii. Tuendelee.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana wa njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale.
Angalia hapo. Baada ile sadaka kuachiliwa kwenye madhabahu, Mungu anaanza kutoa maelekezo ya urithi. Aliuliza, nitapataje kujua? Angalia process hizo. Nitapataje kujua? Akasema chinja sadaka, weka mbele nikwambie. Akachukua, akachinja, akaweka. Alivyoweka tu, Mungu akaanza kusema naye. Akaanza kumpa ratiba za majira na nyakati ambazo mwanadamu huwa anataka kuisikia sauti ya Mungu. Sawa sana kichwa cha somo la leo. Kuna majira na nyakati ambazo mwanadamu anataka kuisikia nini? Sauti ya Mungu. Haleluya. Anamwambiaje?
Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana Haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi.
Na Myebusi. Sasa angalia mahusiano ya Mungu kusema, kipindi ambacho mwamini anatamani sana kuisikia sauti ya Mungu na sadaka yake. Mahusiano. Sikia nikwambie, kuna nyakati ambazo watu huwa wanadhani, naomba nikufunulie hili ulielewe. Watu huwa wanadhani ya kwamba akija kwa mtumishi wa Mungu mwenye upako, mtumishi wa Mungu muda huo huo atamueleza kinachoendelea kwake. Ndio watu wanadhani hivyo. Si kweli. Si kweli. Watu wengi wanadhani ya kwamba Pastor Myamba kwa kuwa na nguvu za Mungu, nikifika tu pale pap, Mungu anaanza kusema na mimi kupitia Pastor Myamba. Si kweli. Si kweli. Kuna sheria hapo katika ulimwengu wa roho inayomwezesha Pastor Myamba kufunuliwa jalada lako na kuanza kusoma kinachoendelea. Kwa lugha nyingine, ili Mungu apate kusema na Pastor Myamba, lazima wewe uwe na mahusiano ya kisadaka na Mungu. Ili Mungu anapoiangalia sadaka yako aanze kusema. Atasema kwa njia gani? Atasema kupitia watumishi wake. Hapo ndo unaanza kuona umuhimu wa mtumishi wa Mungu kama media ya kuanza kusema na maisha yako. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukaenda kwa mtumishi wa Mungu mwenye nguvu za Mungu na asiwe na taarifa zako. Inawezekana kabisa. Yaani ukitaka kuhubiriwa kweli ya Mungu, hiyo ndio kweli ambayo unatakiwa kuipokea. Kwamba inawezekana kabisa ukaenda kwa mtumishi mwenye nguvu za Mungu, ukaenda kwenye kanisa lenye nguvu za Mungu na bado lisiwe na taarifa zako kabisa. Yaani mtumishi wa Mungu mwenye nguvu za Mungu anaweka mikono namna hii, halafu hana taarifa zako kabisa. Na watu wengi kwa kutokulijua hilo, akiweka mikono akiona mtumishi huyu hana taarifa, anaenda kwa mtumishi mwingine. Anadhani huyu labda atakuwa na mafuta mengi, akiweka atapata taarifa. Naona hamna taarifa, anaenda kwa mtumishi mwingine. Shida sio watumishi unaowahama. Shida ni mahusiano yako wewe na Mungu kwa sadaka, ili yeye apate kusema kupitia mtumishi wake. Sasa ukienda mahali kama taarifa zako hazipo, ndio manabii wa uongo wanapata nguvu. Anakupa taarifa zake wakati hazijatoka kwa Bwana. Anaenda na kuambia wewe una shida gani? Si una shida ya kitu fulani. Anakuambia kwamba ni 1 2 3 Mungu amesema. Kumbe Mungu hajasema. Sikia nikwambie, Mungu haongei kama wanadamu wanavyodhani Mungu anaongea. Lazima kuwe kuna mahusiano binafsi ya kisadaka. Kama Mungu hakuweza kumpa yani Mungu hakuweza kusema kirahisi kwa Nuhu mpaka sadaka. Mungu hakuweza sema kirahisi kwa Ibrahim mpaka sadaka. Na kwako je? Na kwangu je? Lazima iwepo sadaka inayotaka Mungu, inayomsababisha Mungu asikie harufu, halafu aseme. Kama wewe bado ni mtoto mdogo, bado hujaweza kuachana na kuyakatilia mbali mambo ya kitoto, hata sema na wewe, ataenda kusema na mtumishi wake. Mtumishi wake atakuja atasema na wewe. Wewe utasikia kutoka kwa mtumishi wake habari zako, lakini zinazotokana na mahusiano yako ya kisadaka. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna watu wao walishafunga kabisa. Yaani kama wanawake wanavyoendaga kufunga kizazi ili asizae tena, yeye ameenda kufunga kabisa kona ya sadaka. Hata huyu.
Yaani akija kanisani hatoi sadaka, akienda si kwenye nini hatoi, kwenye michango hatoi, ila muda wote anakaa haleluya haleluya, sema nasi Baba. Sasa unataka nikuambie nini? Yaani kama unataka kuhubiriwa kweli ya Mungu ambayo haina ujanja, haina uongo, inatoka kwa Bwana, kweli kutoka kwa mtumishi wa Mungu, taarifa zinatoka kwa Bwana, utaambiwa ukweli ya kwamba sina mafuta ya kukupa wewe taarifa kama wewe huna mahusiano na Mungu ya kisadaka. Kuna mtu anaelewa? Unajua kuna watu wanapenda kuchukua credit ambazo hazipo. Anataka kujionyesha kwamba yeye, yaani kisa ana mahusiano mazuri na Mungu, basi anaweza akaongea vitu vyote kwamba vinatoka kwa Bwana. Si kweli. Mungu haongei, Mungu sio mlopokaji. Mungu anaongea kwa kanuni. Ukifitisha kanuni hapo hapo sikio linadaka. Na ndio maana kuna nyakati unakuja anaanza kuuliza, unatoa sadaka wewe? Ukiona anakuuliza maisha yako ya sadaka, ujue taarifa zako ambazo zimekwama sehemu. Una fungu la 10, unatoaga fungu la 10 wewe? Mbona taarifa zako sizisikii? Na nakwambia hivi, nikikwambia taarifa zako sizisikii, nenda kwa mtumishi yoyote wa ukweli, atakwambia hivyo hivyo. Ila ukienda kwa uongo atakwambia vya uongo. Ila kama unataka vinavyotoka kwa Bwana, lazima tuiangalie kweli ya Mungu inasema nini, kanuni yake ni nini. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja anielewa? Na ndio maana kuna nyakati Mungu anaweza akawa amesema na wewe sana kwenye kona fulani.
Amen.
Halafu kama unataka kusikia zaidi, ni lazima uachilie sadaka zaidi. Mimi nakushangaa sana, sijui unasinzia kwa ajili gani? Kwa kuwa nahubiri sadaka ndio unasinzia. Ni kifungo cha ajabu kweli kweli. Yaani nahubiri sadaka na unasinzia. Unapata wapi ujasiri wa kusinzia? Nani amekuruhusu usinzie? Nini maana yake? Shetani anapambana sana Mungu asiongee. Yaani Mungu asiongee, yaani wewe ubaki tu unaimba amen, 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 lakini wewe yani hujawahi sikia Mungu akisema na wewe. Hujawahi sikia. Mungu ana njia nyingi sana za kuongea. Sana. Tena njia nyingi za Mungu kuongea, anaongea na wewe mwenyewe kupitia mambo mengi mengi tu. Atakupa amani ya moyo, atakupitisha tukio hili, atafanya. Ni yeye anaongea. Lakini kuna namna ukiona umefarakana na sadaka, shetani anaanza kuongea na wewe zaidi. Anakupa ratiba za kipita hapa, unapita mwenyewe unaona mbona mambo nafanya kama mbinguni hayapo haya. Ujue frequencies zimeshikilia wapi? Zimedaka sehemu nyingine. Kuna mtu mmoja ananielewa. Sikia nikwambie, bado Mungu anahitaji kuongea na biashara yako. Bado Mungu anahitaji kuongea na afya yako. Bado Mungu anahitaji kuongea na watoto wako. Imarisha mahusiano yako ya kisadaka. Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Kuna mtu amekaa anauliza, hivi Mungu, huyu mme utakayeniletea atakuwa kwaje? Sikia nikwambie, huwezi pata jibu atakuwa kwaje mpaka uimarishe mahusiano yako ya kisadaka. Atakuletea kwa ndoto, atakuletea kwa maono, yaani ana njia nyingi Mungu za kuongea ambazo huwezi ukaenda kumuuliza mchungaji eti Mungu anaongeaga kwa njia gani. Akikwambia anaongeaga kwa njia fulani, mwongo huyo. Mwongo huyo. Mungu ana njia nyingi za kuongea ambazo mtu yeyote huwezi ukaenda ukamjibu mtu kwamba Mungu anaongeaga kwa njia hii. Hujamjua Mungu bado. Hujamjua Mungu kwamba ataongea kwa njia gani. Mungu anaongea kwa njia nyingi ambazo wewe mwenyewe utashuhudia kwamba hapa alikuwa anasema na mimi. Lakini mpaka uimarishe maisha yako ya nini? Huwa najua nikija kuhubiri hivi huwa najua. Yaani shetani anashikiliaga hadi sikio la mtu. Yeah. Mchungaji anahubiri nini leo? Sikia. Shetani hawezi ruhusu usikie. Hivi unaleta masiara kusikia sauti ya Mungu wewe.
Kati ya raha moja kubwa duniani ni kuisikia sauti ya Mungu. Unaelewa hiyo? Hivi unajua raha kubwa duniani ni kuisikia nini? Hivyo unaelewa kwa nini Musa ameenda amekaa siku 40 mlimani? Unadhani alitamani hata kushuka? Hakuna raha kama kuisikia sauti ya Mungu. Wale mitume mpaka sasa tujenge vibanda vitatu. Wao wenyewe wamejitoa. Wamesema sisi mvua ikinyesha haina shida, ila ili tuendelee kusikia mnachokiongea hapa, tujenge vibanda vingapi? Kimoja cha nani? Kingine na kingine cha nani? Kwani nyinyi hamhitaji kukaa kwenye vibanda? Yaani wenyewe wanataka kusikiza tu umbea wa mbinguni. Hata tukinyeshewa sisi tuendelee kusikia umbea wapi? Maana lazima kuwa kuna vitu vinaendelea pale kiasi kwamba wale wapambe hawataki kutoka. Wameingia mahali ambapo hawataki kutoka. Wakasema tusiondoke mahali hapa, ni pazuri sana. Hebu tujenge vibanda. Kimoja chako, kingine cha Elia, kingine cha Musa. Mkikaa nyinyi mkiongea, hata mvua ikinyesha si tutanyeshewa. Nyinyi mazungumzo yasikatike. Wanatamani kuendelea kufanya nini? Hakuna kitu kitamu kama kusikia sauti ya Mungu. Lakini sauti ya Mungu inasikiwa kwa kanuni. Na moja ya kanuni ambayo Mungu ameiweka ni sadaka. Mahusiano yako ya kisadaka ndio Mungu atasema kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa.
Amen.
Somo limesemaje?
Sauti ya Mungu inayohitajika na wanadamu katika majira ya watu au wanadamu.
Wangapi wamepitia majira? Hata ninatarajia wote tunyoshe vidole. Si ajabu hata sasa hivi kuna majira unayapitia. Haleluya. Hivyo unadhani majira hayo unayopitia unahitaji maombi? Ndio namba moja. Namba 1 ni maombi?
Hapana.
No. Namba 1 ni kutaka kuisikia sauti ya Mungu inasema nini juu ya majira unayopitia.
Amen.
Sawa sawa.
Amina.
Nilishawahi pitia hali ngumu sana ya maisha. Mbaya sana. Ambayo nimekaa mpaka nikasema Mungu hivi kumbe inawezekana. Unajua nilikuwa na msemo mmoja wa kusema hivi wewe mwanaume mwanaume amevaa suruali unakosaje 20,000 mfukoni? Hicho kinaitwa nini? Kiburi cha hela. Kwa kuwa nimebarikiwa, ninaona kama jinsi Mungu alivyonibariki kirahisi, niliona kama na wenzangu pia, yani niliona kama ni akili zangu. Kwa nikaanza kuwadharau wenzangu ambao hawajabarikiwa. Ninasema kipimo cha mwanaume kwamba we ni mwanaume ni at least we na 20,000 mfukoni. Ndio ilikuwa kauli mbiu yangu. Kama hauna 20,000 wewe sio mwanaume. Nilikuwa na ujasiri wa kuongea mahali popote. Nilipitishwa kwenye maisha ambayo nilijua kwamba unaweza ukawa hivi kumbe hata mimi nimejisema. Mpaka nikaanza kujikagua ajenda yangu. Mbona hata 20,000 sina? Kwani mimi ni nani? Lakini Mungu alitaka kuifyeka hiyo kauli, kwa sababu kama ningekuwa na hiyo kauli mpaka leo nisingewahudumia watu. Nisingekuwa na unyenyekevu wa kumsikiliza mwanaume ambaye anasema sina nauli. Ningemwambia wewe sio mwanaume. Niambia nenda kajiunge na kikundi cha wamama hapo kwa ajili ya kiburi. Sasa lakini Mungu akanipitisha mwaka mmoja, vile vitu vidogo vidogo nilivyoviwekea agano peke yake ndio havikuondoka. Nimwambia Mungu, umenipa gari nikiwa bado mtoto mdogo, umenibariki gari nisiishiwe mafuta. Gari lilikuwa haliishi mafuta. Lakini nilikuwa mia sina. Kingine Mungu alinihifadhi katika mapito hayo, hakuna aliyekuwa naona nje, ni mimi mwenyewe. Yaani naugulia ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani, naugulia ndani kwa ndani. Mia sina. Nikamfuata mtu mmoja rafiki yangu, akamwambia, hivi wewe unaruhusu mimi nisiwe na hela? Unashindwa kunipa hela? Ambia na mimi sina. Lakini Mungu alitaka aondoe kiburi ndani yangu. Aondoe kiburi ndani yangu. Nilikaa hivyo mwezi wa kwanza, wa saba, wa nane. Nilifika kipindi nikamwambia Mungu, nataka kukusikia wewe unaongea nini juu ya hiki. Kama hivi ndio maisha yangu hadi uzeeni, uniambie nianze kujipanga kurudi kijijini. Lakini kama ndio hivi, sikubali mpaka useme. Mungu akanipaga ufunuo. Mungu akanipaga ufunuo. Kwa sababu kwa kuna mambo yanapitia naona kabisa. Yaani mtu ananipigia simu, uko wapi? Njoo Sheli hapa. Ukifika Sheli, piga full tank kwa ajili ya lile agano. Yaani unatamani kama alipe haraka haraka aondoke, halafu mwambie wewe hapo hapo ishia, usimalize full tank. Lakini anakulinda hapo kwa sababu ni ameletwa na Bwana. Analinda pale mpaka sasa. Sasa tingisha gari, wanatingisha namna hii. Tingisha, tingisha, wanatingisha namna hii. Wanafunga. Hapa ambia mimi bwana nilijisikia tu nikuwekee full tank, alafu anaondoka. Unauliza hivi wapi wanauzaga mafuta? Yaani hali mbaya. Alafu mtu amekuwekea full tank. Basi naondoka na gari na full tank, alafu nafika nyumbani. Naona tu cabbage linaniangalia pale na nini. Yaani kuna vitu vya ovyo ovyo vinaniangalia pale. Nikauliza nikasema, Mungu hii itaenda mpaka lini? Nikagoma. Naambia mimi silali. Nilikuwa silali, natembea mpaka Mungu atakaponiambia hatima yake ni nini. Hatima yake ni nini? Siku moja nikapata kazi kubwa mno. Kubwa kweli kweli. Tukatangazwa kwenye vyombo vya habari kila kona, kila kona tukatangazwa kwamba ni watatu tu ambao wataenda kuwakilisha si nchi. Nikasema hapa sasa labda Mungu ndio tumemalizana. Nikatoka na furahi, lakini huko ndani huko naona mbona kama Mungu haongei. Yaani kale kahali kajana na leo kapo. Nikikaa hivi nikisikia kwenye kila redio inaongea, kila TV inaniongea. Ni huyu huyu. Bana huko ndani mbona sisikii? Ile hela nilifanya kazi na sikupokea. Sikupokea. Kila nikitaka kwenda kuchukua hela yangu, kwamba kwani wewe Myamba una njaa gani wewe? Una njaa? Hiyo sina kaa tu. Sasa na mimi kwa kulinda jina nasema, kweli sina njaa. Ndani huko naambia wewe ungejua wewe usingenichezea. Lakini unafanyaje? Vitu vyote vimeshikiliwa. Vimeshikiliwa. Natamani Mungu aseme. Ndio nikapata ufunuo miaka hiyo. Ikawa kila hela ikija kama ilivyo nikawa naipeleka kanisani kama sadaka. Naambia Mungu mpaka utakaposema. Kwa mtu akinipa hela hivi hata kama ni ndogo, nikiipata kwenye kazi ndogo namna hii, nilikuwa naipeleka, naambia Mungu utasema. Yaani utasema. Utasema. Sasa siku moja baada ya kupita muda mrefu sana, ndio Mungu akaniambia mambo mengi sana. Mengi sana. Hapa akaniambia akasema, ninakuandaa. Ninakuandaa kwa ajili ya kazi yangu. Lakini wewe tayari maarufu, alafu nimeshakubariki na hela. Kazi yangu huwezi fanya. Huwezi fanya wewe ukiwa na hela na maarufu, huwezi fanya mpaka nikuandae. Na ulikula agano na mimi ya kwamba ni uwe na hela. Sasa usiwezi kukalisha na hela na tabia zako hizo. Hizo tabia zako usiwezi kukalisha na hela. Hasa Mungu kipindi anasema hivyo, niliruka nikasema nifanyeje? Nifanyaje? Ndio huwa nawafundishaga watu hapa kwamba ukiwa kwenye kipindi cha matengenezo uwe makini kusikia maelekezo. Nakumbuka nawapaga hiyo kanuni. Na hayo maelekezo lazima pia yaambatane na mahusiano yako ya kisadaka kipindi cha mapito yako. Kuna mtu mmoja anaelewa? Mungu akaniambia hivi, unabidi unyenyekee.
Uwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Akanipa mambo mengi mengi mengi. Nikamwambia Mungu, mbona hayo mimi ni mepesi sana kwangu. Nikamwambia Mungu, uliniumba na unyenyekevu ndani ya moyo wangu. Hiyo kitu sio ya kutafuta, ipo. Sasa Mungu, mbona umenipitisha kote huko? Swala sio kupita. Kipindi unapita, sauti ya Mungu ilikuwa haisikiki kwako. Kwa kama sauti ya Mungu ingeacha kusikika, yamkini ningepita kwenye mapito ya namna hiyo mpaka muda huu. Na ndio maana watu wengi unaweza kukuta wana mapito ya muda mrefu. Sio kwamba hakuna solution, lakini je, kuna sauti ya Mungu inasikika kwenye mapito yako inayokupa maelekezo? Si ajabu maelekezo ni madogo kweli kweli, lakini si mpaka usikie. Usipoyasikia huwezi fanya. Kama kuna mtu mmoja anaelewa. Nilipofika nikasema, Mungu nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari. Mungu, hilo limeisha. Kuanzia leo mimi fedha sio kitu, umaarufu sio kitu, bali wewe namba moja. Nikamwambia hivyo. Mungu akaniambia tulia, tulia, tulia. Nikatulia. At least karoho hapo kameanza kuhema kidogo. Ndio kwa mara ya kwanza ninaisikia sauti ya Mungu miezi karibia 10. 10 yote kimya, kimya, kimya. Unaumwa? Sikuwa naumwa, natolea mfano kwamba unaumwa. Ukifika kanisani anahubiriwa Farao, wana wa Israeli walivyovuka. Unasema mbona hapa hubiriwi uponyaji leo? Unapishanishwa na taarifa. Kuna mtu mmoja anaelewa. Nimekaa ule mwezi wa kwanza baada ya kusikia hizo taarifa, mwezi wa kwanza kimya. Mwezi wa pili Mungu akanifundisha. Yaani ni kama kizibo hivi kilizibuliwa. Boom. Kipindi sina hela, ndani nasikia sauti ya Mungu inasema nimemalizana na wewe. Amen, nimemalizana na wewe. Ziliingia simu siku hiyo za hela. Bado unajiuliza na huyu alikuwa wapi? Na huyu alikuwa, ziliingia simu za hela ndani ya wiki moja. Nimerudi kwenye chati yangu. 1 week nimerudi kwenye piki yangu ya kiuchumi. Sikio ukimuuliza mwanaume ili awe mwanaume awe na shilingi ngapi, anambia no, avae tu suruali. Akivaa suruali ni mwanaume tosha. Kiburi kimefanya nini? Kimeisha. Lakini kama siku nisingesikia sauti ya Mungu, ningeendelea kujua, ningeendelea kufanya yale yale. Kuna mambo yametushikilia tunaendelea kuyafanya kwa kuwa hatusikii sauti ya Mungu. Yametuhold, hatusiende mbele kwa sababu hatujisikii sauti ya Mungu. Lakini leo umeijua siri, weka sadaka, tengeneza mahusiano yako mazuri ya kisadaka na Mungu, ili uanze kusikia maisha yako yakiongelewa na Mungu na issues zako Mungu atazitatua. Kuna mtu mmoja anielewa. Wewe ambaye ulikuwa hutoi sadaka, anza kutoa sadaka kuanzia leo. Toka sikio nikamwambia Mungu, kati ya kitu ambacho sitarudi ni kwenye matengenezo. Nilimwambia ni sitarudi kwenye matengenezo. Nilikataa. Nikamwambia Mungu sitarudi kwenye matengenezo. Kwa sababu gani? Nimegundua siri kwamba kuna mahusiano ya kisadaka yanaweza kunifanya mimi niwe niko updated kwenye kila kitu, niwe nasikia unachotaka. Tunaangamia kwa sababu gani? Muda mwingine hatusikii. Tunaongeleshwa hatusikii. Muda mwingine Mungu amekaa kimya haongei kwa ajili ya ufinyu wa mahusiano yetu ya kisadaka. Kuna mtu mmoja amenielewa. Kuna mtu mmoja amenielewa. Nani amenielewa zaidi? Haya, aliyenielewa zaidi ambaye anataka hata kuchukua maiki, nimpe maiki anielezee. Nyosha mkono. Uliyenielewa zaidi ambaye unasema leta maiki hapa baba nirudie ulichokisema kwa sehemu.
Nilichokielewa kikubwa, kuna majira ambayo tunaweza tukapitia wanadamu, mengine mabaya au mazuri. Mfano tunaona kupitia lile andiko ambalo umelipitisha Nuhu. Nuhu alipita kwenye yale majira ambayo ilibidi kuna kipindi atoke sasa kwenye kipindi alichopitia, na nini katua ile safina.
Kwa alipotoka ili aweze kupata mwelekeo wa maisha yake mengine sasa, ikabidi atoe sadaka iliyo nzuri. Ile sadaka ndio ikasababisha Mungu akasema na Nuhu akaona sasa mwanga wa maisha yake mengine. Kwa hiyo nilichojifunza, kuna vitu napitia sitoki mpaka sasa, ni kwa sababu ya ufinyu wangu ya kutaka kusikia sauti ya Mungu pasipo kumtolea sadaka itakayosababisha Mungu aseme. Kwa hiyo nimetoka leo na neno kwamba kuna vitu kweli kwangu vimekwama hapo unavyoongea na vinanisikia. Na katika mtu ambaye alikuwa macho yake analembua ni mimi. Na hisi adui alikuwa hataki nisikie. Lakini huko napambana nisikie. Kwa hiyo na maana nitataka kumsikia Mungu kwa njia ya kumtolea ambako nilikuwa kidogo sitoe vile ambavyo Mungu anataka nitoe. Kwa leo nimemuelewa zaidi na nitamsikia. Amen.
Amen. Haya, mwingine. Mwingine mpe maiki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeelewa point nyingine, point moja ambayo naweza nikawashiza wana HVC wenzangu ni kwamba umesema kwamba sio kila mtumishi anaweza akapata mafunuo juu ya maisha yako, hata kama unaamini ni aina gani, kwa sababu mafunuo mtumishi kuyapata, mimi ndiye ninayetengeneza njia ili ayapate. Ina maana sio kwamba eti bana naenda kwa TB Joshua na ndo Mungu atamfunulia. Anaweza kawa anatabiri, lakini source ya mtumishi kupata mafunuo juu ya maisha yangu sio ukubwa, ni mimi kutengeneza njia ili ayapate mafunuo ninapokutana naye. Kwa hiyo naweza nikaenda hata kwa shemasi ambaye hata jina hana, lakini kama nimetengeneza njia yangu nzuri ya mimi na Mungu na sadaka vizuri, Mungu anaweza akamfunulia mtu yote. Nimejifunza kwa namna kama hiyo basi.
Safi kabisa. Safi kabisa. Ametolea mfano mzuri kwamba anaweza akaenda kwa shemasi ambaye hana hata jina, lakini kama ana mahusiano mazuri ya kisadaka, Mungu akasema naye, alafu akakupa majibu. Safi kabisa. Karibu.
Asante. Mimi nimejifunza kwamba Nuhu hakuwa na kitu chochote ambacho mimi na wewe leo au na wana HVC tunaweza tukasema ni kitu cha kwetu. Yule vile vitu vyote vilikuwa ni vya Mungu. Sasa bado alimtolea Mungu sadaka na Mungu alipata kuitakabali ile sadaka ya Nuhu. Sasa mimi na nyinyi leo Mungu ametupa vya kwetu vingi ambavyo tumekuwa navyo, lakini unakuta bado tumekuwa wagumu wa kumtolea Mungu. Kwa sababu hiyo basi inapelekea hata maisha yetu wenyewe hayawezi kufunguliwa, kwa sababu sadaka ndio inayofungua milango ya baraka, sadaka ndio inayofungua njia zetu, sadaka ndio inayofungua kila kitu katika maisha yetu. Kwa hivyo nilichojifunza mimi kwamba watu tumekuwa tunashindwa kumtolea Mungu sadaka kwa sababu shetani amejua kwamba tunapomtolea Mungu sadaka ndipo maisha yetu yanabadilika, ndipo tunapoweza kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo kwa sababu shetani amejua mbinu na anajua sheria za Mungu, ametubana sana katika kona hiyo. Kwa hivyo tunashindwa kumtolea Mungu sadaka ni kwa sababu shetani amejua namna ya kutubana. Kwa hivyo kutoa sadaka, watu tumekuwa na mioyo migumu tukichukulia kwamba ile fedha ni yetu, lakini tujifunze kwa Nuhu ambaye alimtolea Mungu sadaka na vile vitu Mungu ndiye aliyempa Nuhu. Yeye hakuwa na kitu chochote, lakini mimi na wewe leo Mungu ametupa, tunashindwa kumtolea. Amen.
Amen. Hallelujah. Umeelewa hapo eh? Mahusiano ya kisadaka. Ukuta Mungu amekaa kimya kwenye ndoa yako na unapambana. Mungu amekaa kimya kwenye biashara yako, husikii chochote Mungu akisema. Tengeneza mahusiano ya kisadaka. Twende.
Nimejifunza moja ya kanuni kama muamini ni kumtolea Mungu sadaka. Sadaka ni chombo ambacho kinaleta connection ya muamini na Mungu ili Mungu ampe taarifa moja kwa moja muamini yule katika jambo lolote analopitia, katika msimu wowote anaopitia, uwe ni mbaya au mzuri. Kwa hiyo sadaka inamconnect na Mungu ili Mungu ampe majibu ambayo anahitaji kuyasikia wakati huo. Amen, katika majira hayo anayoyapitia.
Amen.
Amen.
Safi kabisa. Safi kabisa. Mpe mic hapa, kimbiza hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeelewa kwamba sadaka ni chombo ambacho Mungu anakitumia kuongea na watu wake. Lakini pia sadaka zako ndo zinarahisisha Mungu kukupa hiyo majibu hata kwa mtumishi wa Mungu. Wengi unajikuta hujatoa sadaka afu unaenda kwa mtumishi wa Mungu una matatizo. Mungu anaweza akapishana na wewe kwa sababu haangalii sadaka zako zipo vipi. Kwa hiyo sadaka kwa lugha nyingine inamrahisishia mtumishi wa Mungu kukupa maelekezo ya kibingu. Amen.
Amen. Kwa kujua hivyo unakuta kuna mtu mwingine anakuja mezani, anakuja mikono mitupu, ila ana mambo anataka kusikia wakati huo huo. Jifunze unapoenda kwenye meza ya mtumishi wa Mungu. Cha kwanza, shika sadaka yako. Maana yake ni nini? Mungu kupitia sadaka hii sema na mtumishi wako. Unapoiachilia ile sadaka, hapo hapo unapata muunganiko katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kumbuka, mimi sina dunia wala sina mbingu, ila nakonektiwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mungu ndiye anayesema huyu ajenda yake ni 1, 2, 3. Na ndio maana mimi huwa najua kama mtu atoe fungu la 10, sikagui zile bahasha, sijawahi kagua hata siku moja. Hata wanaokaa nazo wanaelewa mimi sijazipitia kuzikagua. Lakini ukija hivi tu, yani ile unakuja namna hii, labda uje tu kunisalimia. Lakini ukija na ajenda yako pap, najua kabisa huyu fungu la 10 hatoi. Kwa sababu gani? Kuna vitu vinakuwa vimefichwa ambavyo nazoea kuviona kama mtumishi, kama mwonaji, naviona ili nikuhudumie. Mwingine? Karibu.
Shalom washindi. Katika somo la leo mimi nimejifunza zaidi kwamba sadaka ina nguvu, yani nguvu ya sadaka. Tukisoma katika Biblia tunaona hata Kornelio alipokuwa akitoa sadaka alipata maono na kuambiwa amuone mtumishi wa Mungu aweze kumfungulia zaidi na kumwelekeza nini cha kufanya. Hapa tunaona ni namna gani sadaka ilivyokuwa ina nguvu ya kwamba inamkosesha utulivu Mungu anapoiona sadaka yako. Pia tukisoma katika kitabu cha Samueli ama ni Wafalme, Elia alipotoka katika kijito kile alipokuwa analishwa sana na kunguru, akamwambia nenda kwa yule mama Sarepta ukaweze kwenda kulishwa. Yule mama alitoa, ile ni sadaka, alitoa kwa Elia kwa kumpa kile chakula. Tunaona unapotoa sadaka si kwamba unapungukiwa, bali utazidi kuongezewa. Tunaona yule mama alipotoa chakula chake cha siku ile cha mwisho hakuweza kupungukiwa mpaka mvua iliponyesha. Hii inatufundisha kwamba sadaka ina nguvu, unapotoa hautaweza kupungukiwa. Shalom.
Shalom. Safi kabisa. Karibu. Nilikuwa naisoma hapo, ninaiona hapo. Endelea kuongea wakati naendelea kuisoma hii t-shirt.
Amen.
Hii t-shirt nimeipenda sana. Ni somo ambalo tulifundisha juzi. Umeitengeneza wewe ama uliona kuna sehemu tu unaiuza?
Mimi ndo natengeneza hivi vitu.
Kwa umetengeneza hii.
Yeah.
I say shalom. Imeandika shalom.
Shalom.
The law of the spirit of life. Sawa sawa. Mnakumbuka hili somo? Sheria ya roho. Tuendelee, malizia ulichokuwa unaongea.
Basi.
Nilikuwa nataka ukija hapa watu wao wanaendelea kusoma hapo.
Basi. Sasa nimeanza kupata vita kwenye saa 4 pale. Nikawa nafanya kazi moja ya hawa watu wa mining Kahama. Sasa hali yangu inazidi kuwa mbaya. Umu hapana, yani hapatembei. Sasa nikaa najiuliza. Baadaye nikasema hivi, kuna mwasi wetu pale, nikamwambia dada, nikopeshe t-shirt. Kamshahara kakitoka nitakupa. Alivyonipa nikaanza kuitengeneza hii shati mwenyewe, napata tu yale mafunuo. Nikaanza kujiuliza kumbe katika moyo wangu, kwa sababu nilianza kukiahidi toka mchungaji amesema hii siku ya Jumatano nitavaa hii t-shirt. Ndio maana nikasema kwamba sio kila mtumishi wa Mungu atakufundisha yale yanaenda wapi mbinguni. Kuna watu wako kibiashara. Kwa mfano mimi pale kazini alikujaga Mkongo. Peti, wewe una hela gani wewe?
Baba, huwezi amini, nguvu za giza zilinibadilisha. Nikaanza kuitamani ile hela. Lakini baadaye nikamwambia Mungu, mimi nakutolea, pamoja natoa kidogo, lakini wewe ndio unajua hali ya maisha yangu. Kupitia hiki Bwana nibariki. Nikaondoka. Kwa hiyo na kwa nini naongea hivi kwamba hakuna jaribu linalokuja lisiokuwa na chanzo cha mlango wafanyaje wa kutokea. Kwa hiyo kama mpendwa mwenzako nakushauri kwamba sio kila kitu kinachokuja ni cha Mungu. Kuna vitu vingine unakumbushwa. Mungu akubariki baba.
Amen, amen, amen. T-shirt nzuri kweli. Hata nakshi huku nyuma nzuri. Safi kabisa. Jamani umeona eh? Nzuri kabisa. Hebu toa hivi mikono. Hili hapa umetengeneza mwenyewe baada ya kusikia lile somo la
Sheria.
sheria, ukaenda ukaliprint namna hii.
Yeah. Yeah.
Safi kabisa. Una print kwa shilingi ngapi?
Mimi pale bwana, japo ni designer lakini kuna wahasibu. Kwa hiyo mimi natengeneza.
Wewe unatengeneza.
Yeah, mimi na design.
Wewe kazi yako ni kudesign. Sasa hujajua hata kudesign na kutengeneza ni shilingi ngapi?
Kwa mfano yeye ameniuzia bei ya jumla 7,000 dada. Kwa hiyo mimi nimeprint bure pale ofisini.
Umeprint bure.
Yeah.
Ofisini wana print kwa shilingi ngapi?
Pale huwa tuna print kuanzia kama ni kutokana na piece ambazo unazo. Yeah.
Ambazo wana print kama hivi shilingi ngapi?
Mfano kama hiyo ukiwa na piece labda kuanzia 20 kuendelea, kutokana na wewe jinsi ulivyo ndio price watakupa. Watakwambia bana t-shirt unazotaka ni aina gani. Labda unataka nanili first in time, unataka nini?
Basi nitaka nipate jibu, lakini katafute jibu afu uje. Tafuta jibu uje hapa tukupe kazi kidogo na upate hela kidogo. Pate hela, t-shirt nzuri nini. Tafuta jibu afu tuambie kwamba bwana hiyo t-shirt ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi tutengeneze hapa? Safi kabisa. Karibu.
Mimi nimejifunza kwamba unataka Mungu akufanyie kitu, jiulize kwanza wewe umefanya nini kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo nimejifunza kuanza kufanya kwa ajili ya Mungu, afu ndipo Mungu atafuata kanuni ambazo wewe umezizingatia ili afanye jambo juu yako.
Amen. Safi kabisa. Safi kabisa. Karibu.
Shalom washindi. Mimi nimejifunza kwamba mahusiano mazuri ya kisadaka, sio sadaka tu, sadaka iwe bora, yanasababisha, yanapelekea Mungu anaachilia baraka kwetu. Kama kwa mfano Nuhu alivyotoa sadaka iliyo njema kwa Mungu, Mungu aliachilia baraka kwake na kwa watoto wake. Kwa hiyo tukiwa na mahusiano mazuri ya kisadaka na Mungu, tukawa tunatoa sadaka iliyo bora, sio sadaka tu, sadaka iliyo bora. Wala haina haja ya kupiga magoti kuomba Mungu naomba unipe hiki, naomba unipe hiki, bali yale mahusiano yetu mazuri na Mungu wetu ya kisadaka, yeye atatubariki pasipo hata kupiga kelele kuomba baraka, kuomba nibariki, nibariki. Shalom washindi.
Shalom. Safi kabisa. Hapa ofisi kuu tunaisikia. Mpe kwanza huyo afu ije.
Mimi nilichojifunza ni kwamba kwa Mungu hakuna shortcut, yani hakuna janja janja kwamba nifanye hiki nifanye hiki ndio nitapokea. Nimejifunza kwamba Mungu ni Mungu wa kanuni. Kama amesema kwamba tutamsikia kwa njia ya sadaka, basi ni kwa njia ya sadaka na hakuna shortcut yoyote. Na kama ni sadaka, ni sadaka iliyokuwa njema. Pia nimejifunza kitu kingine kwamba ukisikia uzito kwenye kutoa sadaka, basi jua kwamba wewe una vita kubwa sana. Jua shetani anazuia hatima yako au anazuia sauti ya Mungu isisikike kwako. Sasa ili uweze kufunguka, inabidi wewe pambana. Ndio sasa napata ile sauti baba anayosemaga kwenye Anza Siku na Bwana kwamba pambana utoe sadaka. Sasa mimi nilikuwa nikisikiliza, nikifika kwa kwenye sadaka, nishasikia ni yale mahubiri naona tayari. Kwa hiyo nikisikia sauti ya baba pambana, nilikuwa sisikii chochote, yani naona kama ni kawaida. Lakini baba alivyofundisha leo ndo nimegundua kwamba aha, kumbe kuna sehemu sivuki kwa sababu shetani kanishikilia eneo hili. Kwa ni unavyoona unasikia uzito au umeshajiwekea ka kiwango kwamba mimi nitatoa tu hiki hapa. Yaani jua kwamba Mungu anahitaji kusema na wewe. Yaani unaposikia ule uzito jua kwamba ni Mungu anataka kusema na wewe, na shetani anazidi kufanyaje? Anazidi kukaza. Kwa unaposikia ile hali ya uzito, basi wewe pambana nayo, kwa sababu jua Mungu naye anataka afanyeje? Akujibu yale ambayo unayahitaji. Sasa utamsikiaje? Lazima uende kwenye kanuni, hakuna shortcut yoyote. Amina.
Safi kabisa. Safi kabisa. Karibu.
Mimi ambacho kikubwa nimejifunza leo ni kwamba Mungu anataka lazima utoe kwanza ndio atakubariki. Maana tukiangalia hata wakati wa babu yetu Ibrahim, Mungu angeweza akampa yule kondoo kwanza, lakini hakumpa kondoo kwanza, alitaka atoe kwanza sadaka ya mtoto wake ili ndio aweze kumuonyesha yule kondoo. Kwa hiyo siku zote tunatakiwa sisi ndio tuanze kumpa Mungu kwanza, ndio Mungu ataweza kutupa sisi kile ambacho amekipanga. Na tunaona baada ya kutoa ile sadaka ndio tunaambiwa alipata haki na akaanza kupata vitu vingi, kwa sababu Mungu ndio akamwambia atampa uzao mkubwa, akampa urithi, akampa nini, kila kitu. Lakini tunatakiwa sisi ndio tutoe kwanza, ndio Mungu atatupa vile ambavyo amepanga kutupatia. Shalom washindi.
Shalom. Safi kabisa. Ehe.
Mi nimeelewa kwamba sadaka ni kibali. Kibali kivipi? Ukitaka kwenda mbele za Mungu kwa jambo lako lolote, aidha zuri au gumu unalolipitia, unaweza kwenda mbele za Mungu kwa kibali cha sadaka, kwa kukumbushia aidha sadaka ambazo uliwahi kuzitoa sehemu yoyote ambayo unajua kwamba ilimfurahisha Mungu, kwa kupitia hiyo changamoto kwamba Mungu, kumbuka sadaka zangu nilitoa hapa hivi na hivi na hivi, ninaomba katika tatizo hili nitatulie. Kwa hiyo generally to me nimeelewa kwamba sadaka inatupa kibali cha kumface Mungu moja kwa moja.
Shalom washindi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba kuongezea kwa waliotangulia. Nitaongelea katika nafasi mbili. Kwanza kabisa Biblia inatuambia kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo vile ambavyo Bwana anaachilia kwetu ni vichache mno. Ili tuweze kuongezewa ni lazima tufuate kanuni. Na hiyo kanuni ni kumtolea Mungu. Kwa hiyo kadri unavyohitaji kupata kikubwa zaidi, ni lazima utoaji wako upande viwango na viwango. Na mfano wa huo utoaji wa sadaka iliyo kubwa au sadaka ya kujigharimu ni Mungu mwenyewe, kwa sababu wakati anaukomboa ulimwengu alituma manabii, alituma makuhani baada ya ile dhambi ya kwanza. Lakini hao wote walihubiri, wote walikwenda kwa ajili ya kubadilisha mioyo ya wanadamu, lakini hakuna mabadiliko yaliyokuwepo, dhambi ziliendelea kufanyika. Lakini mwisho wa siku kuonyesha kwamba yeye Mungu ni Mungu wa kanuni na yeye Mungu anatoa sadaka kubwa, alimtoa mwanawe wa pekee msalabani aweze kufa ili atukomboe sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Basi kwa leo kwa tosha. Mungu abariki sana. Wengi mmeelewa. Ulikuwa unashika mic? Basi ongea, malizia.
Amen. Shalom washindi. Mi kitu nilichojifunza cha kwanza, umesema kwamba kila mwanadamu ana misimu, tuna misimu ambazo tunapitia. Lakini katika hakuna nyakati ambazo sio mwanadamu, umesema muamini. Muamini manake mtu ambaye anamtegemea Mungu. Umesema muamini hakuna nyakati anatamani kumsikia Mungu kama kwenye hizo nyakati za misimu. So inapotokea uko kwenye hizo nyakati, kati ya kitu ambacho umetufundisha leo kikubwa ni kumtolea Mungu sadaka ili aseme kitu juu ya wakati huu ambao wewe uko. Kwa ule wakati ambao unatamani kuisikia sauti ya Mungu, haimaanishi usitoe sadaka. Toa sadaka kwa mambo mengine yote. Mungu anafanya, kubariki anabariki. Lakini when it comes to kwenye kumsikia Mungu, wakati unahitaji kuisikia sauti ya Mungu, unahitaji kumtolea Mungu. Kama wengine walivyosema, sio tu kumtolea Mungu kilicho bora ili aseme. Lakini kingine ulichosema nimejifunza ni kwamba kuna muda tuna prolong muda wetu wa kutoka kwenye matengenezo kwa sababu hatuna ufunuo wa kumtolea Mungu ili aseme. Yaani ili tutoke kwenye changamoto au hali ngumu tunazopitia, tunahitaji kumsikia Mungu. Na kumsikia Mungu tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa kumtolea Mungu sadaka iliyo bora. So kuna wakati hatutoki kwenye nyakati za matengenezo au hali fulani kwa sababu hatumsikii Mungu. Na hatumsikii Mungu kwa sababu hatutoi sadaka. Amen.
Naomba uje nikupe mkono. Yaani wote Walioongea njoo, njoo, piga mkono. Hujawahi kukumbatiwa na mimi. Njoo, kula hagi. Namna hiyo. Safi kabisa. Wote walioongea hawakupita huku alikoongea huyu. Wote ambao mmechangia, hiki ndicho nilichokifundisha. Yaani wengine wote mliokuwa mnapita mnaongea, mlikuwa mnaongea vitu vinavyofanana na utoaji. Lakini huyu ndio ameongea the correct preaching ya leo. Hapa nilikuwa nafunga nasema basi somo leo halijafanya nini? Halijaeleweka. Kwa sababu hakupatikana hata mmoja aliyejibu sawa sawa. Katika watu wote walioshika mic, hata mmoja aliyejibu sawa sawa hakupatikana. Ila tulipata mawaidha sahihi ya neno la Mungu juu ya utoaji. Lakini somo langu hasa la leo lilikuwa ndio alilolisema huyu. This is the correct answer. Yaani umenitia moyo, yani nitakusahau. Yaani ningesema tu bwana somo ningeondoka kwamba hakuna aliyenielewa. Bora hata nilimpa mic mara ya mwisho. Huyu ndio amejibu swali lililonyoka. Haya yote mlioongea haya sijabishia, maana yake yameandikwa. Lakini somo langu la leo lilikuwa linahusiana na namna gani sadaka inaweza ikamfanya Mungu aseme kwenye majira unaoyapitia kukuelezea maelekezo ya misimu. Si kama mnanielewa eh? Na nikasema ya kwamba mwanadamu anapitia misimu mingi, na nikasema katika hiyo misimu anahitaji kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Na nikatoa maelekezo nikasema kwa mfano Nuhu aliposhuka alikuwa yuko anatamani kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Na kitu kinachoweza kuleta sauti ya Mungu ndani ya maelekezo uyasikie sauti ya Mungu, lazima iwepo nini? Sadaka. Kwa wapendwa, naomba yote myabebe, kwa sababu hakuna aliyotoka nje ya Biblia. Lakini this is the correct answer. Na nilisema kwamba kichwa cha somo kinasomaje jamani? Hebu soma kwanza kabla tujamalizia. Ni nini nimesema? Sauti ya Mungu inayohitajika na nani? Katika yes. Sauti ya Mungu inayohitajika sana na nani? Na wanadamu. Kipindi gani? Cha majira. Mwingine anapitia majira ya kutokuwa na chakula, mwingine anapitia majira ya kutokuwa na ndoa, mwingine anapita majira ya msukosuko kwenye mahusiano, mwingine madeni. Katika nyakati zile na majira yale, nikasema hivi, watu wanahitaji kusikia sauti ya Mungu ikiwapa maelekezo kwenye majira yale. Ili sauti ya Mungu iweze kusikia lazima kuwepo kuna nini? That's the correct answer. That's the correct answer. Hallelujah. Kwa hiyo yote yale muondoke nayo, lakini kwa somo la leo hili ndio jibu nililokuwa nataka wote tulisema. Nilikuwa nataka kila atakayeshika mic at least aongelee mahusiano ya kusikia, majira na sadaka. Hivi vitu vitatu: kusikia, majira na sadaka. Kwamba kusikia, tunahitaji kusikia sana kupitia majira ambayo tunayapitia, vile ana muunganiko na mahusiano ya kisadaka ya mtu binafsi. Na nikatolea mfano nikasema, yamkini wewe unapokuja kule unapitia changamoto, sio mchungaji peke yake hawezi akawa na majibu ya watu wote. The other person ni yule pale. Naomba mkono wako bro. Kama wewe hapo, wewe na wewe uligusa vizuri sana pale. Come, leta mkono wako namna hii, kula na haki hili la kitumishi kabisa hili kabisa.
Amegonga na huyu point moja muhimu sana. Mnakumbuka ile point yake? Mmeikumbuka kama mmeisahau? Mnaikumbuka eh? Yes. Akatolea mfano wa hiki nilichokiongea kwamba sio kila unapoenda kwa mchungaji anakuwa na nini? Ana majibu. Akatolea mfano akasema unaweza ukawa kama na mahusiano yako ya kisadaka hata shemasi akapata majibu yako. That was the correct answer. The correct answer. Hallelujah. Kwa hiyo ni siku nyingine nikikupa mic na lengo langu nataka ueleze nilichokiongea kama umekielewa. Sio ueleze la kwako. Sawa sawa. Ninakupa mic, nataka ni prove kama zile element ya vitu ambavyo nimevifundisha, je, umevielewa? You get the point? Mungu abariki sana. Mnaweza mkasimama. Mshangilie Bwana Yesu.